Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kibali jioni tena ya leo kuwapo mbele za uso wake. Sisi tukiwa wahitaji wa kila siku hatuwezi kupungua kumwomba Mungu. Tunakuwa tuna uhitaji wa kila siku. Na uhitaji wa kila siku unategemeana na vile ambavyo kuna mambo natamani Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Tuko na mambo mengi ambayo tunahitaji Mungu ayaingilie kati. Kuna mavamizi ya shetani anaweza kuvamia mtu. Kuna maroho ya kupandikiziwa mtu, lakini kikawaida sisi wanadamu hatuna uwezo nayo kuweza kuondoa, isipokuwa Mungu ana uwezo nayo kuyaondoa yale ambayo yamepangwa kwa mtu ama mashambulizi yaliyomshambulia mtu katika maisha yake. Lakini jioni ya leo ni siku yako ya kuingia katika ibada ya ukombozi. Bwana kutendee jambo, akukumbuke wewe pamoja na familia yako. Akikuponya wewe aponye mpaka ndugu zako. Akikukomboa wewe akomboe mpaka ukoo wako. Tuna safari bado ya kuzidi kumwomba Mungu. Tunayo mambo mengi ambayo tunatamani Mungu ayafanye kwenye maisha yetu, lakini hatuwezi kusubutu kusema anaweza kufanya kama hatuna muda wa kuomba. Tukiwa na muda wa kuomba wa kutosha, Mungu ni dhahiri anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yetu sawa na tulivyoomba. Na anaweza kufanya jambo ambalo hukutarajia kama anaweza kulifanya. Kwa sababu Mungu huangalia nia ya ndani ya moyo wa mtu jinsi ilivyokuja. Kumbuka, ulimwengu huu haukuumbwa kwa ubaya, uliumbwa kwa wema na kwa uzuri kwa ajili ya mwanadamu. Lakini mambo yanapozidi katika kujisahau kwa mwanadamu, ndipo matokeo yakaja magumu mabaya ambayo sasa leo hii imekuwa ni shida. Tunapambana nayo kila kukicha, na hayakupi nafasi kuweza kujua kwamba unaweza kuyaweza kuyashinda, kwa sababu kuna wakati yanaweza kukuhuzunisha moyo. Ni kuna wakati pia yanaweza kukushambulia hata ukaona kama haiwezekaniki kuponywa. Lakini upo utukufu wa Mungu kwa kila mwenye bidii ya kumtafuta katikati ya dhiki. Anasema walimfanya Mungu, kwenye hii Zaburi tuliyosoma 107, wakamfanya Mungu awachukie kwa mambo yao yote walioyatenda mbele za Mungu. Mungu akawatupa, lakini katikati ya shida zao wakamlilia Mungu na zile zile shida. Pamoja na kwamba aliwatupa, wakamwita vile vile alivyokuwa amewatupa, Mungu akawakumbuka. Anasema akawaponya na shida zao, akayavunja yale makomeo yalikuwa amewafungia huko, akawatoa kwa fadhili zake. Ni nini basi tunachotakiwa kujifunza kila siku? Ni namna kuzijua tabia zinazoweza kufanya uziishi zikupe ushindi. Kuna tabia lazima uanze kuziishi ili zikupe ushindi kwenye hicho ambacho kimekuwa msumbufu kwako. Kumbuka, vipo vingi visumbuavyo, havipati nguvu tu ya kusumbua kama hakuna kitu kinachosababisha hiyo nguvu isumbue. Tunahitaji kujua kweli. Kweli ikipatikana itatusaidia kutuondolea hivi vitu vinaitwa usumbufu wa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu hushindwa na kweli. Kweli maana ndio inasababisha kuwepo na uhuru, na kweli ndio neno la Mungu lililobeba nguvu ya ukombozi. Haleluya. Na usiposubutu kuijua hiyo, ulimwengu utakuwa ni sehemu ya kukutesa wewe. Kwa hiyo kuna umuhimu kuijua kweli ya Mungu ikoje. Na ndio hiyo unatakiwa iangalie masaa yote na siku zote, kwa sababu itakupa nafasi ya kushinda ulimwengu. Nikizungumzia ulimwengu, nazungumzia kwa upana wake, yaani namaanisha vilivyomo katika ulimwengu ni pamoja na mateso, dhiki, Na mambo mengine yanayoweza kusumbua moyo wa mtu yako ulimwenguni. Nikwambie, ulimwengu una siri nzito ambayo huwezi kuiona. Haleluya. Na siri iliyomo katika ulimwengu ni vitu ambavyo huwezi kusadiki, kwa sababu ulimwengu umejificha sana. Unaweza ukawa na mtu kama unacheka naye, kumbe ndo adui yako mzito, na kila siku anaweza kupata hela ya kununulia mandazi, kumbe ndo adui yako mzito, anaweza kukufanya wewe maisha yako unajuta kila siku, kumbe ni mtu wa karibu yako sana. Alafu amejificha kwa vitu anavyokupa vizuri vizuri, kimoja kimoja. Sasa ili uweze kujua ubaya ulio ndani ya ulimwengu, ni kweli pekee ya Mungu ndio itamfanya huyo mtu aonekane peupe, na akishaonekana peupe umeshashinda, hawezi kusumbua tena. Haleluya! Kwa sababu kila kinachomtesa mtu ni kile kisichojulikana na kinakuwa na nguvu fulani, kwa sababu hakijulikani. Tunaita vitu vya giza. Ukisema giza, maana mahali ambapo macho ya mtu hayawezi kuona, ndio linaitwa giza. Lakini kikamilifu ni vitu visivyoonekana vilivyojificha ndani ya ulimwengu, vinakuja kuzuru maisha yetu. Kwa hiyo msaada wa pekee uweza kutusaidia ni ile neema tunayoweza kuingilia kwa kuomba, kumwambia Mungu, weka wazi vinavyosumbua. Kwa nini vimekuwa kificho katika giza hili? Ulimwengu umejificha, unanitesa. Unaomba kumwambia Mungu afunue kinachosumbua na akupe maarifa jinsi ya kutoka katika hicho. Ndio unakuwa mwisho wa hilo linalokusumbua, kwa sababu Bwana atakapolionyesha huruma zake zinakuja kwa ajili ya kukusaidia. Labda turudi uone mstari unavyosema kisa kilichosababisha wakae kwenye mateso. Maandiko yanasema wazi, Mungu alibidi awatupie mbali kwa sababu kuna vitu vilifanyika juu yao ambavyo viliwatenga na ule ulinzi wa Mungu, kwa sababu ulinzi wa Mungu huondoka kama kuna uovu, ama ulinzi wa Mungu unakosekana kwa mtu ambaye alikuwa mchi Mungu. 107 anasema kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, walilidharau shauri lake aliye juu, hata akawadhiri moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Mstari unafuata unasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Walipogundua wenyewe ndio walimwacha Bwana. Ilibidi wagundue kuna dhiki inayosababisha mambo magumu kuwapata. Wanasema hawakujali katika shida walionayo, walimwita Bwana katika dhiki zao, Bwana akawasikia. Anasema akawaponya na shida zao, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti. Yaani aliwatoa katika siri za ulimwengu zilizokuwa zinatamani kuwaangamiza, wakawa salama. Mwangalie jirani yako, mwambie una vitu vingi unapambana navyo bado hujavijua. Unamhitaji Mungu na ufanye bidii katika kumtafuta. Usiangalie shida inayokusumbua. Katika dhiki ulionayo mwite Bwana akujulishe yale yanayokusumbua, akuponye na hiyo dhiki pia. Hey. Anasema akayavunja mafungo yao Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake. Safari tuliyonayo ni safari ya mambo ambayo sisi hatukujua. Ni safari ya mambo sisi hatukuyaelewa. Yalifanyikaje kipindi hatupo? Lakini safari ya mambo haya yamekuwa ni mnyororo wa kutufuatilia. Unaenda mjini unaye, una hamu, unaenda mji mwingine unayo. Yanapatia wapi nguvu? Ni kutokujua. Na hatuwezi kulaumu baba zetu kwamba kwa nini walifanya mambo mengine huko nyuma. Yamkini hatujui, kwa sababu neema hii ya neno la Mungu tunaona limetoka mbali katika Uyahudi. Sasa hatujui walikuwa wanajua neno la Mungu au hawakujua, lakini hatuwezi kuzania kwamba hawakujua, kwa sababu waliumbwa na Mungu, waliumbwa na Mungu, walimjua Mungu. Kwa yule alianza mwanzo kupindisha njia, alimjua Mungu. Kwa hatuwezi kusema Afrika tulikuwa tumjui Mungu. No, aliyewazaa Afrika alimjua Mungu, ila aliacha akatafuta njia nyingine. Lakini leo kwa neema Mungu ameturudia tena ili tumjue, tuyashinde yale ambayo ndio usumbufu wa maisha yetu. Na tunashindaje? Lazima tuwe na muda kumwambia Bwana. Usiwe mvivu kumwambia Bwana. Unamwambia Bwana, nisiyoyajua yananitesa. Hayanitesi mimi tu, yanatesa mpaka familia yangu. Hayatesi familia yangu tu, yanatesa mpaka ukoo wangu. Naomba leo uniweke wazi na unisaidie kuyaondoa. Nimepambana nayo kwa kulia, sikufanikiwa. E Yesu, katika ziki yangu na kuita wewe. Unaanza kufikiria namna Mungu atakavyokuja kusaidia. Na mimi sisi sote hapa tunaamini Mungu yupo, si ndio? Tunaamini anaweza kutuokoa, si ndio? Tunaamini anaweza kutusaidia, si ndio? Yes. Natamani tutakapokwenda kuomba kwa mwenye imani, ukaonyeshe umahiri wako namna unaweza kumwambia Mungu katika mambo ambayo huyajui na yanakusumbua. Mungu aonyeshe namna atakavyokutoa. Ayavunje mapingo yaliyofunga, makomeo yaliyofunga, uwe kwenye hiyo dhiki. Mwingine anaweza kuwapo lakini akaishi katika malango kana kwamba yuko duniani, lakini yupo kwenye kifungo cha kizuizi. Hutembea kama na nguvu, lakini hutembea kama si mtu aliye na nguvu. Kwa namna ipi? Ni vile utakapokuwa unamuona mtu mwaka unakuja yuko vile vile, mwaka unakuja yuko vile vile, mwaka unakuja yuko vile vile, na wakati mwingine unamuona anazidi kudidimia, yupo kifungoni. Na leo natamani sana Mungu akusaidie. Tamani nipate watu watakaoomba leo vizuri. Uwepo wa Mungu kwa kutosha siku ya leo, utakao kwenda kukusaidia kutoa kwenye eneo hilo na kukupa nafasi ya neema unahitaji uwe nayo na kukufanya uwe huru kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Jehova leo akusaidie. Yesu Kristo leo akusaidie. Mungu aliyetukuka akusaidie. Nguvu zake yeye aliye juu zikuokoe. Aiondoe manguvu ya watesi wako. Yes, upate msaada kutoka kwa Bwana.
Cha ulimwengu ni shida kwa mwanadamu. Narudia tena, kificho cha ulimwengu ni shida kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yupo ulimwenguni, lakini kificho chake ni ngumu kukitambua, kwa sababu ndicho kimtesacho. Ufanye nini sasa? Lazima upambane, siri zote zilizopo katika ulimwengu zisikusumbue. Shetani ameweka siri katika ulimwengu na zinatembea kana kwamba hazipo, na zinamfanya mtu kwa wakati mwingine aonekane kama amepumbazwa, na zinapumbaza kweli. Na wakati mwingine unaweza kuchukulia la kawaida, lakini ni mzigo mzito, uwezo ukakabiliana nao kikawaida. Lazima nguvu za Mungu ziwe juu yako. Tunaponuia katika maombi, lazima tuwe na maombi ya moto, sio maombi ya joto. Yanatakiwa yawe ya moto, sio vuguvugu. Yanatakiwa yawe na moto, kwa sababu misingi ya nguvu hizo ni kama chuma kilichoyeyushwa na moto. Kwa ili chuma kirudi katika hali yake ile ya kuwa udongo, lazima moto utokee tena. Ndiyo, kuna vifungo vingine kama vyuma, huwezi ukakivunja kama unavyovunja mti. Lazima kuwe na nguvu itakayofanana na nguvu kuizidi. Sana katika siku kama za Ijumaa za leo ni za ukombozi. Ujue wazi siku kama za leo hizi, kama ya leo ambayo tunaita Ijumaa, ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa ukubwa sana. Ni siku ambazo ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa ukubwa sana, lakini macho yako hayawezi kuona. Yaani ninavyoongea sasa hivi, sehemu zingine ambapo sasa ni usiku, mambo yanaendelea magumu na mabaya ambayo hukutarajia kwamba yangeweza kuwa. Si kama hivi tuko darasani sasa tunakwenda kufanya maombi, kuna sehemu wenzetu wako katika mateso mazito sana, na ulimwengu wa giza umekamata sehemu hiyo na kuwa mateka. Na ukitaka kujua, hata wakati kama huu kwenye nchi yetu ya Tanzania, sehemu kubwa inayomiliki ni sehemu ya giza, kwa sababu ya ule uzembe ya waliookoka, hawasimami kwenye nafasi zao, wanaona kawaida. Na ndio maana sasa ikitokea sasa, kulingana na uzembe wako, kuna vitu vitaingia kwenye familia yako bila kujua, vitatokana na vile ambavyo kutembea kwako ulimwenguni. Kwa sababu unapotembea ulimwenguni huwezi kujua kwamba hiki kiko chema au kibaya, kwa sababu ulimwengu umejificha. Ni nguvu iliyofichama mahali ambapo huwezi kupata kirahisi, na ukupi nafasi ujue, ila wenyewe utakufuatilia mpaka ukujue. Ni siri nzito, alafu haiwezi kukuonyesha kwamba inakufuatilia. Utayaona madhara baada ya muda fulani. Utajihoji, mbona naombaga sana? Kuomba kwako kunategemeana, unaomba katika maombi yapi, ya moto au ya kawaida, ya vuguvugu, ambayo hata ukitupia samaki mwanaweza kuelea mara mbili matatu akaenda kuishi kimtoa. Kwa sababu tunajua maombi ya mwenye haki yanatakiwa ya moto kweli kweli, sio ya vuguvugu, yanatakiwa ya moto, ule moto uliochemka sasa ndio nayaweza hayo mashetani yanayokaa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hii ujue kwamba chini kuna joka, peleka moto.
Nyoka alikuwa hapo chini. Lakini ukimwaga maji vuguvugu hatoki. Atasikia tu kama vitu vimemgusa gusa. Hebu leo Mungu akusaidie ukate kate hivyo vitu. Uombe kwa imani siku ya leo, achilie moto unaotosheka. Na siku ya leo tuko wengi, tutakwenda kushambulia katika ulimwengu wa roho. Yes. Kwa sababu anasema mmoja anapiga elfu, wakiwa wawili 10,000, wakiwa zaidi ya wawili maelfu ya maelfu ya maelfu ya mamilioni kushambulia. Tunapozungumzia ukombozi ni kujitoa katika giza la ulimwengu lililojificha, linaloshambulia bila wewe kujua. Lazima ziwekwe hatua za maisha ya mtu kusogea, ukuaji katika roho, ukuaji katika mafanikio, ukuaji katika kibali, ukuaji katika utendaji. Usiwe na maisha kusema yani kuna sehemu unaenda, kuna sehemu nyingine uendi. Sio mpango wa Mungu. Mungu alipomuumba Adamu aliweka kila kitu kiko tayari sawa. Kila kitu. Akikwepo cha kusema hiki kinaenda, hiki hakiendi. Kila jambo lilienda sawa. Na hata leo kwa mtu tayari aishakombolewa, kila jambo atakalofanya lazima liende sawa. Unahitaji kuwa mshindi, lazima ushinde ulimwengu. Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu, na ninyi jipeni moyo. Haleluya. Nataka kinachokuumiza leo Mungu akimalize kwa matamko ya maombi yako. Utakapomwambia Mungu kwa maneno yako, Mungu atadhihirisha, ataleta utukufu wa kukusaidia, kukuokoa. Kushinda kwa mtu ni bidii yake alionayo, kwanza kufanya maamuzi, kwa sababu vinavyomtesa mtu sana kwa anavijua. Uking'ang'ana katika maombi, katika maombi, katika maombi na kulijua neno la Mungu, ahadi zake zikoje, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru, kuna kupewa haki yako, kuna kupewa kibali chako, kuna kuendelea kustawi. Sana ukiomba katika hali ya imani na katika roho. Awashe moto katika maombi alionayo, awashe moto katika vitu vinavyomtesa, viteketee, viachie maisha yake. Shetani anachezea akili zako. Kuna mavurugu fulani ambayo yanafanyikaga, halafu yako karibu hapo hapo, unayatafuta unafikiri yako mbali, kumbe yako hapo hapo ulipo. Hebu leo malizana naye, malizana naye ukiwa na imani. Naongea na wenye imani, naongea na wenye imani. Yes. Kwa nini uogope? Hali umepewa nguvu ya kuomba, kinywa kipo, maneno yapo, uweza kutamka upo, mamlaka ipo na nguvu ipo. Maandiko yanasema katika Luka ile 10:19, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, nazo hazitawazuru. Uwe na muda kumwambia Mungu, fichua kinachonitesa. Itoshe kwamba sihitaji kutembea katika njia hii. Dhihirisha unachosema unamaanisha. Utashinda. Adui yako anashindwa kulingana na vile ambavyo unaelewa. Adui akikugundua hujaelewa ni mtesaji. Na ndio maana nimesema ulimwengu huu umejificha.
Unakutesa alafu hakuonyeshi kama ni wenyewe unakutesa, kwa sababu vilivyojificha kumvizia huyo mtu asijue, vinamuingiza mtegoni, unanasa hali hujui. Pambano lako lipo kwenye kujua, ndipo kuna ushindi wa hilo pambano. Kushinda hakutegemei kupiga tu, si maombi tu, ujue kinachosumbua pia. Unapoanza kuomba unakamata. Kama ni roho za ziki ndio zinakusumbua, unazikamata roho za ziki katika ulimwengu wa roho kwa mafungu yanayosababisha ziki kwa nyumbani mwako. Kama ni roho za magonjwa, kumbuka kuna mkuu wa roho za magonjwa. Kamata roho za magonjwa katika hiyo magonjwa, yatoe kwenye milango ya nyumba yako. Kumbuka kila kinachosumbua katika ulimwengu ni roho, na zinaongea pia, na zinaweza kusema sisi ndio tumempa haya magonjwa fulani fulani fulani, tumemtupia mpaka ugonjwa wa kifua kikuu, ni sisi. Wanaanza kusema ni sisi tumefanya hivi na hivi, ni sisi tumemharibia maisha yake, ni sisi sijui tumefanya nini. Miroho yote na mkuu wao anakuwa amewaagiza yuko hapo, lakini wakati huo hakuna maombi. Hizo siri hayasemi hayo. Maroho yaliyo katika ulimwengu huu, mpaka uwepo moto ndipo siri inaonekana. Naisikia roho ya Mungu ilivyo na hasira juu ya vitu vinavyowasumbua. Utakapoomba ujue Mungu yupo tayari upande wako kukusaidia. Yes. Anasema walipomwita Bwana katika ziki zao, Mungu aliwaitikia akawaponya. Maombi, maombi, maombi ni muhimu kwa mtu anayeishi ulimwenguni. Tena maombi yako yasiyo maombi ya kawaida, yaani maombi yaliyopita kawaida yenye ufunuo, yanaweza kufunua siri ya ulimwengu. Usiombe maombi ambayo yamelala, yamepoa, haiwezi kufunua siri ya ulimwengu. Siri ya ulimwengu hufunuliwa na maombi yenye ufunuo, na ufunuo hugusa vitu. Ukisikia ufunuo ni pale unapoomba unasikia taja na hiki, taja na hiki, maana yake vinafunuliwa vile ambavyo vilikuwa vimejificha na ndio vilikuwa vinasababisha unakosa kuwa na amani. Kwa unaposikia taja na hiki, taja kwa zaidi, hata mara 200 hicho tunaking'ang'ania kukitaja, maana yake unakiharibu, unafungua njia, alafu unasikia tena lingine linakuja, taja na hilo. Na unapoomba lazima pia ujiunganishe katika nguvu za Mungu. Usiwaze cha kuomba. Unapoomba katika roho, Mungu huyajaza maneno kwa roho wake ndani ya kinywa cha kwako. Nataka leo ujifungue binafsi. Unaonaje? Binafsi ujifungue, mapando yatoke yenyewe. Binafsi ujifungue, roho zilikuwa zinakufuatilia ziondoke zenyewe. Yes. Kesi kama hizo ni mateso kwa wengi, na wengine yanawatesa mpaka waliokuwa wameokoka kabisa miaka mingi. Ndio maana nawaza hawaombi. Maombi ukiomba ni maombi walioyazoelea, haya yana mafanikio. Lazima uwe na maombi yasiyozoeleka ndio Yanakuwa yamepoa. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 108 anasema, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada, yani kwa nguvu za Mungu, tutawakanyaga watesi wetu. Niangalie sehemu nyingine, sura ya 115 Zaburi, mstari kuanzia wa 13 na wa 18. Anasema, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa ukubwa. Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio watu wamsifio Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Haleluya. Matokeo yapo kwa kwenye mtu anayetambua ushindi wake uko wapi, na anapofanya juhudi juu ya hiyo nguvu aliyopewa. Hapo ndipo tunasema huyu ni mwombaji, ni mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu anayetendea kazi yale anayoyafahamu kuhusiana na nguvu alionayo kwa Mungu wake. Usiwe tayari adui kukukandamiza kila siku. Uwe tayari kila siku kumfanya adui yako apate shida juu yako, kwa sababu ulimwengu umejificha na wewe uonyesha kwamba unaujua. Kwa sababu kujua kwako kwamba ulimwengu unaujua ni yale maombi unayaomba, Roho wa Mungu atoe ufunuo yawe wazi, kisiwepo cha kukutesa. Ni muhimu, na ni muhimu kuvinyamazisha vitu vinavyopiga kelele juu ya maisha yako, pia vitu vinavyopiga kelele juu ya uzao wako, vitu vinavyopiga kelele juu ya elimu yako, ni muhimu kuvinyamazisha. Anasema Yoeli aliliona bonde la makutano makubwa, na ni bonde lilikuwa likata maneno, yaani kunyamazisha maneno, kwa sababu maneno na yenyewe katika ulimwengu wa roho yana nguvu, yanaweza kuweka wewe kukaa mahali pabaya, hata kama utakuwa kwenye nafasi nzuri. Na kuna umuhimu sasa kuzinyamazisha hizo kelele za maneno kwa kuzikata. Kumbuka nayo maneno ni roho. Kama vile mtu anaweza kukuzuru kwa mkono wake, na maneno yanaweza kukuzuru kwa maneno yake. So unajua mtu anaweza kukupiga akakujeruhi, lakini pia anaweza kukujeruhi pia kwa maneno, ukaumia kabisa ndani kwa ndani. Wengine sio kwamba mfanikiwi, pengine waliwaloga, walisema maneno, wasema tuone kama utafanikiwa, walisema tu kwa urahisi, ulimwengu ukasikia ukakushusha usifanikiwe. Mwingine ulifungwa kwa maneno, wakasema hutakwenda ukao ukafanikiwa, wakasema hivyo hivyo. Wengine Wakaambiwa maisha yako yatakuwa ya hovyo, yakawa mpaka leo. Maneno hayo yalipigwa katika maneno. Kwa hiyo leo tunakwenda kumwomba Mungu akate hayo maneno, avunje hayo mapingo, akupe nguvu ya kuwakanyaga watesi wako kwa msaada wa Bwana, utende mambo makuu. Mungu wa utukufu na uzima, uliyetupa kibali nasi tukawa kwenye ibada hii ya maombi, naleta shukrani kwako Mungu wa mbinguni, nikikushukuru sana. Asante Baba, uliyepo wewe kweli na wa haki kabisa. Mimi ninakutukuza na kukusifu Mungu kwa vile fadhili zako zilivyo nzuri na njema. Umekuwa chanzo cha kila jambo lililo jema kwetu, tena umekuwa chanzo cha kuwafukuza maadui zetu kwa kila hatua wanazokuja kutaka kutushambulia. Utukuzwe Mungu, umetupa nguvu za kila siku za kuyaweza mambo yote. Na kushukuru kwa ajili ya ibada, na kushukuru kwa ajili ya watu wako pia wamefanya ibada, uwepo wako uliotutosheleza. Sasa Bwana, nakuomba uongoze kila mmoja afike salama nyumbani kwake, ukawatunze watu wako kwa namna ya ajabu, ukawe Mungu utakayejitosheleza. Mungu ukayafunue maisha yao katika uhalisi, ukaangalia haya yote waliokuomba, kila mmoja alisimama kwa zamu. Ee Bwana, mimi nakujua na watu wanakujua. Jionyeshe kwa kujidhihirisha sasa katika hayo walioyaomba, uzidi kuaminika sana na wakupe utukufu wewe. Bwana, usikubali shetani apate utukufu kwa jambo lolote. Nasi tunasikia sifa na furaha tunapokushuhudia kwa kukutukuza kwa yale unayoyafanya, na ndivyo hata sasa Bwana, ukajitukuze watu wako ili wakutukuze kwa vinywa vyao, ukafungue hizo njia ya mambo yaliyoomba kama tulivyoomba. Ee Yehova, na kushukuru na kutukuza kwa utukufu. Kafanye jambo jipya na muongoze sasa wafike salama kwa mwongozo wa nguvu zako, katika jina la Yesu.